Leo tuweze kuendelea na sehemu ya 4 ya simulizi hii nzuri sana ya Mjeshi Wangu. Simulizi ambayo ina mafunzo mengi naamini yataweza kukufundisha kwa namna moja ama nyingine. Nikusisitize, nikusihi, nikuombe usiache kulike, kucomment na kusubscribe kwenye chaneli hii ili usipitwe na chochote ambacho tunakiposti, lakini pia usaidie chaneli hii kuweza kukua zaidi. Kwenye sehemu ya 4 tunaendelea pale ambapo muda sio mrefu mtu wa msosi aliweza kufika. Alipofika alikuwa amebeba ugali pamoja na nyama choma ya mbuzi. Mwenzangu ndivyo ambavyo alikuwa ameagiza. Mimi hapo nilikuwa nasubiria chips zangu pamoja na kuku nusu. Yaani nilikuwa nimeagiziwa hivyo, hakutaka hata ninyanyue kinywa changu kuweza kuagiza kitu chochote. Nilifurahi sana maana ilikuwa ni moja kati ya chakula ambacho sikili mara kwa mara. Kwa hiyo kilikuwa kama chakula kigeni hivi kwenye mdomo wangu kutokana na hali yangu. Msinicheke jamani, yalikuwa ni mambo mageni hayo kwa sababu ya nyumbani kwetu. Basi tuliweza kuletewa na tukaanza kula. Tulianza kulishana kwa raha. Yaani nilipata raha jamani. Japokuwa nilikuwa naona aibu hatari, lakini nilikunywa naye, tulikula na tuliweza kuongea mambo mengi mno. Tukapanga mpaka siku ya ndoa yetu tuweze kuvaa nini, tukapanga honeymoon tuende wapi. Yaani mambo yalikuwa pambe hatari. Basi ikafika mida kama ya saa 10:30 hivi, akaniambia sasa itabidi urudi nyumbani, shangazi yako asije akashtukia ishu alafu ikawa jambo jingine. Nikamwambia sawa. Akanibusu pale kisha akanipa 50,000. Akaniambia kwamba nenda nyumbani. Nikamwambia sawa. Akanisindikiza mpaka kwenye stendi, nikapanda magari ya kuelekea Mkuranga nyumbani. Nilipofika shangazi akaniambia, mwanangu, ulivyoondoka tu mjomba wake na Maliki amekuja hapa, tumezungumza sana na wamesema kwamba wanataka kutuletea barua ya posa. Mie nikamwambia sawa, ila tuandikishane ili tujue kabisa kuhusu kunisomesha, wasije wakaja kugeuka baadaye ikawa shida bure. Tukacheka pale na shangazi yangu. Yaani shangazi yangu huyu ndio alikuwa ni shoga yangu, kipenzi changu, yaani mwanamke ambaye najivunia sana kwa shangazi yangu. Nampenda sana, yaani nampenda kutoka chini ya uvungu wa moyo wangu. Yaani Mungu ndio shahidi kwenye hilo. Nampenda sana huyu mwanamke. Basi bwana, tukala pale, tukapiga stori mbili tatu, kisha mimi nikaweza kuondoka na kuelekea chumbani kwangu kwa ajili ya kulala. Nilipofika nilikuta simu yangu ina missed call kama zote. Kuangalia majina, kaka yangu walikuwa ndo wamenipigia zaidi. Basi nilimpigia, nikasikia tu analalamika kwa bibi kwamba mimi sina kazi, ngoja niongee na Mariam tujue tunafanya nini. Nikaita kaka, akajibu dada, yani huku bibi anaumwa sana, ninatakiwa aende hospitali kubwa kwa sababu ana shida ya moyo. Mimi bado sina kazi. Yaani naomba dada unisaidie. Mimi sasa hapo nimeshapata mtu ambaye ananijali. Nikamwambia kwa mbwembwe kabisa, nitamtibu bibi yangu mpaka mwisho wake na hakika atapona. Basi nikamwambia kaka, naomba umpigie shangazi ili uweze kuzungumza naye, asije akaona kwamba tumezungumza chemba peke yetu. Kaka kafanya hivyo na shangazi akaridhia kwamba bibi aletwe ili aweze kupatiwa matibabu. Alivyofika tu tukaenda katika hospitali ya wilaya, ikiwa ni hospitali ya Mkuranga. Wakasema hali yake sio nzuri, inabidi apelekwe Temeke. Basi tukafanya pale taratibu za transfer. Basi maskini bibi yangu hata Mbagala hatukufika, akawa amekata roho. Bibi yangu ambaye ndio wajina wangu. Basi msiba ukafanyika, maisha yakaendelea. Ikabidi sasa shangazi aweze kuongea na kakaangu Omari ili naye tuje kuishi naye pale kwake. Basi hatimaye kakaangu akaja na maisha yakawa yanaendelea na akaanza kuendesha bodaboda. Mungu akamsaidia akawa anapata wateja wengi na akasema kwamba lengo lake ni aweze kujisomesha VETA. Na hakika Mungu ni mwema, kakaangu alifanikiwa mipango yake ya kuweza kwenda shule na kuweza kusoma VETA na akawa dereva kamili kabisa na akapata cheti chake. Basi baada ya muda kupita wakaja watu nyumbani na walikuja kwa lengo la kuweza kuleta barua, na akasema kwamba mimi ndio ambaye natakiwa niseme kwamba nachagua nataka kusomea kitu gani. Nikawaambia kwamba mimi nataka kusoma chuo cha mifugo na Nilikuwa nimeshaulizia katika wilaya ya Mpwapwa huko Dodoma. Basi barua ikajibiwa na mahari ikaletwa. Hapo ikawa nimeshakuwa rasmi sasa kwamba mimi ni mke wa mtu mtarajiwa, na hata chuo walikuwa tayari wameshakubaliana kwamba ni chuo nitalipiwa na nani ambaye nilikuwa ni mume wangu mtarajiwa. Mambo yalikuwa bam bam, mahaba kama yote. Yaani tulikuwa tunaongea na simu mpaka sikio linawaka moto. Tulikuwa tumeshapanga mambo yetu mengi tu, mimi na yeye tulikuwa tunaonana na tulikuwa tunafanya mipango, na wazazi wetu walikuwa tayari wanajua, kwa hiyo ilikuwa sio jambo la kujificha tena. Basi siku moja wazazi wake walikuwa wamesafiri, akaniambia kwamba niende nyumbani. Wazazi wake walikuwa wamepata msiba huko kwao Moshi, kwa walikuwa wameondoka. Alikuwa amebaki yeye na dada yake Aza pamoja na dada wa kazi. Basi nikaenda nikakuta maandalizi konki, nilikuta nimepikiwa supu ya kuku wa kienyeji, nikakuta kuna chapati. Basi tukapiga story pale, tukala, akawa ananilisha, lakini baadaye nikagundua kwamba ulikuwa ni mpango wa wote ili niweze tu kufika pale. Basi tulivyokula tukashiba, baadaye kidogo nashangaa wifi yangu sasa Aza ananiambia kwamba wifi, mimi naenda Mbagala mara moja, kuna vitu naenda kununua alafu narudi. Nikamwambia poa, akaondoka akiwa ameongozana na yule dada wa kazi. Tukabaki wawili tu, mimi pamoja na mjeshi wangu Malik. Hapo tupo sebuleni, walivyoondoka tu mjeshi wangu akaenda kuloki milango yote ya nje, akarudi akawa amekaa nyuma yangu amenikumbatia kwa nyuma hivi, akawa ananiambia kwa sauti yake nzito kwamba nakupenda sana Mariam. Tena hapo yani mimi nilikuwa akili haipo, yani muda wote nilikuwa natamani tufanye hatua nyingine. Basi nikawa nimeganda, akawa anaendelea kuniambia kwamba ananipenda, ananiambia maneno matamu. Nimeshtuka tu najikuta nimebebwa juu juu mpaka chumbani. Nikashangaa Mungu wangu, najiona tayari nimefikishwa kwenye kitanda chake chumbani kwake. Basi kitandani tena nikaona pamepambwa, yani kuna maua mekundu, chumba kilikuwa kinanukia vizuri mno. Nikakuta pia pamewekewa kadi pamoja na ua jekundu, na kwenye kadi ikawa imeandikwa to my wife to be from your husband to be. Makopakopa yakawa yamewekwa pale, lakini pia palikuwa pamepuliziwa marashi, marashi mazuri mno. So marashi tuliozoea sijui kurusumu sijui nini, hapana, palikuwa na marashi mazuri. Basi tukawa tunafurahi pale na kaa nimefurahi vile nilivyokuta. Baada ya muda nikamuuliza kwani wifi anarudi saa ngapi? Akanijibu Aza ni mjanja mjanja sana yule. Yaani wala hajaenda Mbagala wala wapi, yupo mtaa wa pili hapo kwa rafiki yake. Yeye ndo alinipa ili wazo kwamba nifanye hivi na yeye atajifanya kwamba anaenda Mbagala ili nibaki mimi na wewe tu. Nikasema kimoyomoyo, jamani Aza, yani ana makusudi huyu dada. Basi hapo mjeshi wangu alikuwa ameganda mbele yangu akiwa amevaa vesti na akaanza kuivua, akabaki tumbo wazi, na hata pensi ambayo alikuwa ameivaa akaanza kuivua.